Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie katika bajeti ya serikali kama ilivyowasilishwa juzi hapa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Nipende kupongeza sana bajeti hii nzuri ambayo serikali imeiwasilisha hapa kwetu. Nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa bajeti nzuri ya kwanza. Pongeze Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa bajeti nzuri sana. Maeneo ya bajeti hii ni mazuri sana, na hasa hasa mimi ambayo imenigusa sana ni ile ya TARURA kuongeza fedha kwenye mamlaka hii au wakala huo wa barabara vijijini ili iweze kupata uwezo mkubwa wa kuboresha barabara za vijijini. Tunafahamu wote kwamba vijijini ndio kuna uchumi, ndio kuna kilimo, kuna pelekwa pembejeo, kuna huduma za afya, kwenda kwenye zahanati na vituo vya afya. Bila barabara huwezi kuzifikia huduma hizo. Kuna shule. Kwa hiyo kwa kuwa na hela zaidi kwenye mfuko wa TARURA, ina maana huduma hizi zinakwenda kuboreshwa na kuonekana na kufikiwa na wananchi kirahisi zaidi. Lakini na mambo mengine mengi, sio tu TARURA peke yake, ambayo bajeti imeyagusia na kuyazingatia. Na kuongeza sana serikali ya CCM kwa kuwa sikivu na kwa kuwa inaboresha maendeleo ya wananchi. Leo napenda nizungumzie swala la elimu, kwa sababu unapopanga uchumi, tunapoongelea bajeti hapa tunaongelea uchumi, na huwezi kupanga uchumi kama una elimu nzuri. Elimu ndio ufunguo wa maisha na ndio ufunguo. Sasa kwa hiyo bila elimu nzuri huwezi kuwa na uchumi mzuri, na elimu yetu bado ni ya mitihani. Mtoto akitaka asonge mbele lazima afanye mitihani, afaulu, aende hatua nyingine, hatua nyingine, mpaka vyuoni huko aweze kuhitimu. Akifeli mitihani hawezi kwenda huko. Nchi nyingine hawatumii utaratibu huo, kama Ujerumani na nchi nyingine wana system tofauti ya vitendo. Sisi ni ya mitihani, kwa hiyo lazima mtoto afaulu mitihani. Sasa mimi wiki iliyopita nilikwenda jimboni, najitahidi mara kwa mara nakwenda jimboni, natembelea wapiga kura, na safarini nitembelea shule. Na niwashauri wabunge wenzangu, mnapokwenda majimboni msisahau shule. Mtembelee mashule haya, shule ya sekondari na za msingi, kwa sababu kama shule ina wanafunzi 500, ukaenda pale kusalimia wanafunzi 500, umesalimia jimbo zima karibu, kwa sababu ni kama watu 5,000. Kwa hiyo nilifika pale nikaona shule zinavyoendelea, nikakuta shule zimefungwa kama ilivyo kawaida. Sasa hivi ni wakati wa likizo, lakini baadhi ya shule nilizozitembelea nikakuta vijana wa form 4 wamebaki, shule za kata wamebaki kwa mpango maalum wa kusoma ili waweze kufaulu mitihani. Nitembelea shule ya Butura Sekondari, shule ya Kaja Sekondari, Katoro Sekondari, Bujogo Sekondari na nyingine nyingi. Hizi zilikuwa na wanafunzi wapo wa kidato cha 4 wanajisomea kwa mpango wa kujaribu kufaulu mitihani ya taifa ya mwezi wa 11. Na wanafunzi hao wana shida nyingi sana. Mtoto anaweza akawa anaumwa, hajahudhuria shule, au amechelewa sababu mbalimbali, hana uniform, hajaenda shule, uwezo wa wazazi ni mdogo. Kwa hiyo wanaamua kubaki ili waongeze muda wa kujisomea. Au walimu hawatoshi kama tulivyosikia humu ndani kila siku. Walimu wa sayansi, na umesema Mheshimiwa Naibu Spika hapa, kule kwako walimu wa sayansi ni pungufu. Kwa hiyo walimu wanaamua kujitolea muda wa ziada waweze kutoa elimu hii ambayo wanafunzi wameikosa huko nyuma. Sasa katokea mtu mmoja wizarani pale amezuia utaratibu huu. Kaandika waraka kwamba shule zikifungwa zifungwe, hakuna kubaki shule. Nikashangaa sana. Hawa vijana wanaobaki shuleni wanabaki ili wajiandae na mitihani, na hawana uwezo wa kufaulu bila kubaki. Na sio kwamba wana fedha nyingi, wanabaki pale wanajitolea, na wanakaa mabweni, shule za kutwa zile, wanaingia kwenye madarasa mle, hawana magodoro, wanaweka nyasi chini, wanalala ili wasome waweze kuongeza ufaulu. Walimu wanajitolea kufundisha bure bila malipo. Wazazi wanachangia miogo, ndizi, maharage ili watoto wale usiku na mchana wasome, waendelee, waweze kufaulu. Huyu mtu mmoja kamishna wa elimu amezuia utaratibu huo. Lengo lake silifahamu. Mimi nachelewa kusema ana lengo la kuharibu elimu ya nchi hii.
Na hivyo ana lengo la kuua uchumi wa nchi hii. Watoto wanajitolea, wazazi wanajitolea, walimu wanajitolea. Mtu mmoja anakaa pale wizarani anaandika waraka, anasema hii hairuhusiwi. Serikali haichangii, kamishna wa elimu hachangii.
Nipe taarifa Mheshimiwa, nimpe taarifa au nitajibu?
Sasa inashangaza kweli, kwa nini anazuia? Inamuhusu nini yeye? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ukitaka kuua taifa wala usipeleke sumu kwenye wananchi wale au kuharibu madaraja na barabara, wewe ua elimu tu, ua elimu
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Rweikiza,
na utakuwa umefanikiwa kuua taifa.
Mheshimiwa Rweikiza, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Ndalichako.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mchangiaji kwamba wizara jukumu lake pia ni kuwalinda watoto. Kwa hiyo serikali haiwezi karuhusu mtu sehemu ambayo sio bweni tena, amesema watoto wanaweka nyasi, wanalala, mazingira yanakuwa ni hatarishi, miundombinu haiko salama kwenda pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimpe taarifa tu kwamba shule ambazo sisi tumezuia ni zile ambazo wanalazimisha wazazi kuchanga hela. Kwa hiyo swala la kwamba watu wanajitolea sio kweli, wanalazimisha na ni kinyume na maelekezo ya serikali ya elimu bila malipo. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nimpe taarifa hiyo ili labda anapochangia aweze kutupatia maeneo mahususi ambayo analalamikia ili serikali iweze kuamini kufanyia kazi vizuri.
Mheshimiwa Jasson Rweikiza, umepokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza ulinde muda wangu, lakini ninachosema ni kwamba nchi hii inatumia utaratibu wa mitihani. Mtoto akifeli, amefeli, ameishia hapo, ndio mwisho. Kwa hiyo wazazi na watoto na walimu wanajitolea kusoma, wala hakuna anayelazimisha michango. Mimi niko kwenye sekta ya elimu, yani elimu ndio oksijeni yangu, nafahamu utaratibu wa elimu. Sikutangaza maslahi kwa sababu haina maslahi yangu kifedha, lakini niko kwenye sekta ya elimu na inaelewa vizuri ninachokisema. Serikali inaharibu elimu, Wizara ya Elimu inaharibu elimu. Kwa hiyo taarifa hiyo siikubali na ikataa. Nimekuwa nasema kwamba kuna mtu aliwahi kusema, mtaalamu wa elimu, mtaalamu wa uchumi, mtaalamu wa utawala, kwamba ukitaka kuua taifa, ua elimu, usihangaike na mambo mengine, ua elimu. Huyu kamishna wa elimu amekusudia kuua elimu ya nchi hii. Haiwezekani uzuie tu kusoma. Watafauluje bila kusoma? Watashindwa mitihani, watapotea, wataishia darasa la 7, wataishia form 4 na ndio mwisho wao, na watakuwa wapata zero. Tunajitahidi watoto wasome, waende mbele, wafike vyuo vikuu na vyuo vingine, wapate stadi mbalimbali, vyuo vya ufundi, lakini hawezi kufika huko bila kufaulu mitihani yao ya ngazi mbalimbali, ambayo lengo la kufanya hizo kambi na alikuanza leo, tangu enzi hizo. Ye mwenyewe waziri ni profesa, asingefikia profesa kama asingefanya hivyo. Amesoma kwa bidii za wazazi, za walimu, za shule mbalimbali, za vyuo mbalimbali. Sasa kwa nini anazuia utaratibu huu ambao ni mzuri? Mimi nasema ni mzuri. Kule vijijini hawalipi hela kwa sababu ya kulazimishwa, wanalipa fedha hizo ndogo ndogo, miogo hiyo, kwa sababu ya kupenda wenyewe, na ndio walioomba. Mimi ni mbunge wa jimbo, nashiriki kwenye mikutano hiyo, watoto wanaomba, wazazi wanaomba, wanazuiwa kufanya hii utaratibu ambao mimi nafikiri ni kuua elimu. Kwa hiyo tujitahidi, na yeye akiwa ndio waziri wa elimu azuie utaratibu wa kuua elimu, asimamie ili elimu iwe bora na tuweze kufanikiwa katika mipango yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, naomba kuishia hapo.